Tunaamini kwa maendeleo endelevu ya taifa letu hayawezi kufikiwa bila ushiriki thabiti wa sekta binafsi, na serikali itaendelea kuimarisha mazingira hayo ya kufanya biashara hii ya kifedha. Nataka tuvutie wawekezaji zaidi. Nyie mkiwa mmeshaingia tayari, jiimarisheni, kwa sababu nyie ni wa ndani, lakini tunawakaribisha wa nje kuja kwa ajili ya kuleta ushindani, lakini pia mtoke. Tutafurahi siku moja tukisikia kwamba Maendeleo Benki PLC mmeenda Burundi, mmefungua tawi, Rwanda mmefungua tawi, Kongo angalau hapo hapo Kivu hapo mmefungua tawi, mnawahudumia wale walioko jirani na sisi. Lengo hapa ni kuchochea tu ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Na sekta ya fedha kwa sasa ndio kichocheo cha uchumi wetu wa nchi, na ndicho kinachofanya taifa letu linaenda kwa kasi, kwa sababu mabenki sasa yanasimamiwa na sisi wenyewe. Na jingine ambayo nimefurahi hapa mbele yenu ni kumwona mtendaji mkuu wa benki kuwa ni Mtanzania. Huko tulikotoka tulikuwa hatujiamini wa Tanzania. Benki zetu zote zilikuwa zinasimamiwa na watu kutoka nje. Tulipofanya mabadiliko kwanza na CRDB tukagundua kwamba tunaweza. Baadaye tukafanya mabadiliko NMB, tumegundua pia tunaweza. Tukaanza tukaenda Tanzania na mabenki mengine, na nyinyi Maendeleo mkaanza moja kwa moja. Mnaona namna sekta ya fedha na mabenki yetu ndani ya nchi yote yanasimamiwa na Watanzania wenyewe. Hongera sana. Endeleeni na kuimarisha, imarisheni ushirikiano miongoni mwenu. Sekta ya fedha inahitaji mawazo, na ili mawazo yapanuke lazima mkae pamoja. Mshikamano wenu ndio utawafikisha hapa mlipofika, na hii ni alama kwamba nyie mnashirikiana vizuri na mnakwenda vizuri, na mwendo huu lazima ufike kule kwa wananchi kama ambavyo mmesisitiza. Katika hatua nyingine, serikali kwa kutambua umuhimu wa sekta fedha ambayo inachagiza sekta kwenye kuchagiza maendeleo yetu, tumeendelea kuhamasisha matumizi ya teknolojia bunifu. Hapa lengo ni kurahisisha upatikanaji wa huduma bora bila ya gharama kubwa za au mwananchi kutembea umbali mrefu kwenda kupata huduma au kushindwa kupata huduma kwa sababu mifumo hiyo haipo kwenye maeneo yao. Tunapozungumza haya, tunaenda sambamba na uzinduzi ambao nitaufanya hapa sasa. Inathibitisha kwamba benki yetu imeimarisha vyema kitengo cha TEHAMA.